Vijembe vimekuwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii na nini, watu wanazungumza mengi sana. Kwanza, ndoa ipo ama bado tayari imeshavunjika?
Nafikiri angeuliza muhusika yule aliyokuja kunioa.
Okay. Unahisi wewe si muhusika ambaye unahusika kwenye ile ndoa?
Mwanaume ndiye mwenye kauli, na uwaga mara nyingi sana naheshimu yule ambaye anatakiwa kusema.
Okay. Okay.
Ni mimi ni mtu ambaye napenda kufuatilia sana protocol.
Okay.
Kwa hiyo nilipewaga hekima, kwa hiyo mpaka leo bado niko nayo. Sijapewa ruksa ya kuongea chochote kuhusu ndoa yangu.
Okay. Na vipi kuhusiana na mtoto sasa, baba anatoa huduma na nini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unahisi ukewenza una changamoto gani? Tuzungumzie kwa wale watu ambao wamepitia, aidha hata wewe na nini.
For me, hakuna.
Unahisi watu ambao wanapitia ukewenza wanapata changamoto gani kubwa?
It depends na wao, kwa sababu kila mtu unajua the way anavyompokea mtu.
Kwa experience yako.
Na katika ukewenza utakapochukuliwa ama atakapoletwa mwenzio, lazima ujiangalie wewe ambaye ulikuwepo, ulikuwa na tatizo gani, ulikuwa na shida gani mpaka mwenzio kaletwa, na kama ni heri basi shukuru Mungu. Yes.
Unahisi kila anaoletewa mke mwenza kuna tatizo mbele ambalo huwaga linatokea?
Kwa karne ya sasa na wanaume jinsi walivyo, hali ngumu.
Okay.
Wewe unajua maisha magumu. Wewe leo uje uletewe mwingine pasipokuwa na sababu, sio kweli.
Ni kweli. Itakuwa mtihani
Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kitu. Mimi naamini hivyo kwa upande wangu mimi, sijamshirikisha mtu.
kwa wewe.
Hiyo upande wangu mimi tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tanzania.
Superwoman ndo kama unavyoiona, tushamaliza alhamdulillah.
Okay.
Bwana.
Sawa, kwa nini unatukimbia sana Queen? Unahisi tatizo ni nini?
Tatizo sina kitu kipya, sina kazi mpya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Toa kazi. Okay, tuzungumzie hapo kwenye muziki. Kia umekuwa kimya bwana kwa muda mrefu sana. Watu wanauliza tatizo ni nini kwa Queen?
Inshallah watakuja watapata radha. Ndari kama ninavyoona movement zangu taratibu, na unajua sasa hivi tunajitahidi kufanya kazi kutokana na wakati. Kwa hiyo inshallah kama ni album itajulikana ama EP itajulikana.
Vijembe vimekuwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii na nini, watu wanazungumza mengi sana. Kwanza, ndoa ipo ama bado tayari imeshavunjika?
Nafikiri angeuliza muhusika yule aliyokuja kunioa.
Okay. Unahisi wewe si muhusika ambaye unahusika kwenye ile ndoa?
Mwanaume ndiye mwenye kauli, na uwaga mara nyingi sana naheshimu yule ambaye anatakiwa kusema.
Okay. Okay.
Ni mimi ni mtu ambaye napenda kufuatilia sana protocol.
Okay.
Kwa hiyo nilipewaga hekima, kwa hiyo mpaka leo bado niko nayo. Sijapewa ruksa ya kuongea chochote kuhusu ndoa yangu.
Okay. Na vipi kuhusiana na mtoto sasa, baba anatoa huduma na nini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unahisi ukewenza una changamoto gani? Tuzungumzie kwa wale watu ambao wamepitia, aidha hata wewe na nini.
For me, hakuna.
Unahisi watu ambao wanapitia ukewenza wanapata changamoto gani kubwa?
It depends na wao, kwa sababu kila mtu unajua the way anavyompokea mtu.
Kwa experience yako.
Na katika ukewenza utakapochukuliwa ama atakapoletwa mwenzio, lazima ujiangalie wewe ambaye ulikuwepo, ulikuwa na tatizo gani, ulikuwa na shida gani mpaka mwenzio kaletwa, na kama ni heri basi shukuru Mungu. Yes.
Unahisi kila anaoletewa mke mwenza kuna tatizo mbele ambalo huwaga linatokea?
Kwa karne ya sasa na wanaume jinsi walivyo, hali ngumu.
Okay.
Wewe unajua maisha magumu. Wewe leo uje uletewe mwingine pasipokuwa na sababu, sio kweli.
Ni kweli. Itakuwa mtihani
Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kitu. Mimi naamini hivyo kwa upande wangu mimi, sijamshirikisha mtu.
kwa wewe.
Hiyo upande wangu mimi tu. Yes.
Juzi kati tuliona upo kwenye gari then unajirekodi ngoma ya Zuchu, mwambieni mwambieni. Ilikuwa ni kumpromote Zuchu ama kuna kitu nyuma yake?
Sana sana sana, ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana. Na ndio maana Zuchu hata aliponipost akaniambia, Diamond hawa, hii nyimbo nimekupa, ni nyimbo naipenda sana. Yes.
So lini Queen atarudi sasa kwenye mziki kwa sababu umekaa kimya sana, project ya
Inshallah akitoa Nasibu Abdul Simba akitoa EP yake, then na mimi ndio itajulikana kama ni EP ama albums. Yes.
Umekuwa nyuma sana sasa hivi ndani ya WCB. Vipi, kuna klipi ambalo linaendelea? Umekuwa nyuma sana sana.
Nilikuwa nyuma, nafikiri nyinyi lazima muone nyuma kwa sababu hakuna update yoyote mnaoipata kutoka kwangu. Lakini nafanya kazi. Ukiona ukimya basi ujue niko studio na record na vitu kama hivi. Yeah.
Kazi yako na Zuchu tutaiona lini, ama na Mbosso Khan ama na Simba?
Tuombe dua. Tuombe dua.
Acha bana mambo yako.
Tuombe dua.
Eh?
Tuombe dua.
Tuombe dua.
Wapi?
T-shirt hizi hapa, hizi hapa.
Kikubwa Mungu.
T-shirt hizi hapa. Mpe mama, toa hizo t-shirt. Zitoe. Hizo hapo, hizo hapo. Wewe haukubeba zile zingine? Haya sawa, hizo hizo chukua.
Kwa hiyo ngoma na Nasibu ama Zuchu ama Mbosso lini tutaiona?
Jamani tuombe dua. Yaani nafanya interview, nipo kwenye gari mpenzi wangu, njoo kwenye gari. Yaani Mbosso ni natamani sana kufanya naye kazi. Sana mno mno mpaka mno tena.
Okay.
Sana.
Mpo kwenye lebo moja lakini ugumu uko wapi kwenu?
Unajua katika kazi kila mtu ana muda wake wa kufanya kazi. Kama nyinyi mnavyoona labda mimi niko nyuma, lakini mimi mwenyewe pia nina kazi zangu. Kwenye show zingine unaweza usinione, niko kwenye kazi zangu, na pia Mbosso ana kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo ni ule muda usione kwamba tuko kwenye timu wazi muda wote tunakaa tunacheza tu tunacheka. Ni tunapata muda mgumu sana kufanya kazi sisi wenyewe kwa wenyewe pia. Yes, yes.
So unatamani project hiyo hata ndani ya mwaka huu?
Yaani sio ndani ya mwaka huu, inshallah akishatoa Diamond mwezi wa 3 huo, na mimi baada ya hapo nakuja na tia.
Okay. Mahusiano yamekuwa upande wa pili, kwa maana mume wako anaonekana kama alikuwa na mwanamke mwingine na amezaa naye mtoto.
Ingelikuwa hivyo nisingeolewa, kwa sababu nilikuwa najua yupo na nikaolewa.
Okay.
Why not now?
Vijembe vilikuwa vingi sana mama, hivi na hivi na nini, wewe na mke mwenzi.
Akibinadamu mimi mwenyewe nilishasema kwamba kupost sijui nini mume wangu, I'm done.
Okay.
Yes, kwa hiyo labda ukimya wangu mimi watu wengine ukawashtua na kuzuzuka na kuhisi kwamba mimi nimeachwa, mimi sijui nimefanya nini, alafu mimi sijaachwa.
Uja unatuthibitishia hukuachwa.
Mimi nimeachwa. Hiyo atakuja kujibu mwenyewe mwanaume, ambapo atakapopata nafasi ya kumhoji muulizeni hilo swali atajibu. Kujua kwamba ajui.
Kwani hajui kama ameachwa au hajaachwa.
Mume ndo atajua la kujibu, hilo atajibu mume. Kwa sababu mimi sina kauli kwenye ndoa.
Okay, Nasibu ni kaka yako na zilitokea fununu hapa kwenye Mahaba Ndindindi, akahusishwa sana na msanii wake Zuchu kutoka naye kimahusiano.
Nasema msanii wake sasa, kwa mbona
Ah bana.
alafu msipende kumsakizia kila kitu. Ndio ni mwanaume, ndio mnasema na tabia zake tofauti nini, lakini sifikie huko. Kwa sababu inafika kipindi atakapokuwa anahitaji mtu sasa kuishi naye, hata familia kule itakuwa mitihani. Wewe utaona raha kila siku ndugu yako anasakiziwa na wake, mnafanya vitu vingine vinakuwa viko sawa kwenye jamii.
Okay.
Mnamtengenezea yani mida. Mnakosea.
Jamani, Queen ameongea kwa hisia sana, kwa hiyo tunamkosea sana Diamond. Kwa maana hiyo kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa hakina ukweli ndani yake.
Wewe umekiona kina ukweli pale.
Na mingi nanio sijui kama kina ukweli lakini.
Basi wapisheni watu wapite waingie kwenye gari tuondoke.
Bwana Queen, sisi tunashukuru, asante sana.
Mtoto mnafiki wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.